Kufuatia kuwepo kwa familia yenye watoto 12 katika kijiji cha Kibosho Umbwe, kata ya Kindi, wilaya ya Moshi vijijini, mkoani Kilimanjaro, kufukuzwa kwenye eneo walilokuwa wameazimwa kuishi na mjomba wao, uongozi wa shule ya msingi Camp Joshua jijini Arusha umetoa ufadhili wa masomo kwa watoto 6 kati ya hao ili kuweza kupunguza mzigo kwa familia hiyo. Uongozi wa shule hiyo ukizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kuwapokea watoto hao, wamesema mtoto mmoja kati ya hao anaingia kidato cha kwanza na hivyo watamlea na atakuwa akienda shule ya sekondari iliyopo karibu kwa kuwa elimu inayotolewa shuleni hapo ni ya msingi pekee. Aidha, wameongeza kwa kusema watoto wanne kati ya hao hawajawahi kuanza elimu ya msingi licha ya kwamba wangepaswa wawe walishaanza elimu hiyo, ila kutokana na mazingira magumu ya wazazi wao walisalia kuwa nyumbani. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Naitwa Lewin David, ni mkuu wa kituo hiki cha Camp Joshua pamoja na shule hii. Na siku ya leo tumepokea watoto sita, watano wa shule ya msingi na mmoja ambaye anajiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka huu, ambao kati ya tano hao wanne wajaanza shule kabisa na mwingine ana umri wa miaka 8 wameshindwa kabisa kuanza shule na mmoja yupo darasa la 4. Kwa hiyo sisi tumewapokea na tunaahidi kuwapa huduma bora kwa kadri Mungu atakavyotujalia, na tuko tayari kuwapa elimu bora na malezi bora pia kwa muda wote ambao watakuwapo hapa kituoni.
Mliwapokea baada ya kupata taarifa kwamba nini kimetokea?
Mkurugenzi wetu alipata taarifa kutoka kituo cha Gadi TV, ambapo baada ya kupata taarifa hiyo ambayo iliibuliwa na kituo cha Gadi TV, akiwa kama mama alipata mshtuko na aliguswa na tukio hilo la watu hawa ambao walibomolewa nyumba yao, hivyo akaamua kuwafuatilia na kuweza kuwapokea, kuwasaidia, kuwapa huduma hii ya elimu pamoja na malezi hapa kituoni.
Na namshukuru Mungu nimepata Wasamaria mwema sasa hivi wananisaidia kufundisha watoto wangu. Mungu atawabariki sana sana sana, sina lingine la kuongea, na bado naendelea kuishukuru serikali kwa msaada wao waweze kunisaidia niweze kupata hifadhi.
Sasa hivi mnaishi wapi?
Sasa hivi kuna Msamaria mwema amejitolea akaenda kunipa eneo lake na kulilipia miezi 3, ndio hapo niko na hii familia.
Nashukuru sana kwa msaada mlionipa, nikaweza watoto wangu wakaweza kupata elimu na uhakika kwamba watoto wangu watasoma, na Mungu awabariki pamoja wote wanaopambana na mimi mheshimiwa.
Kwa majina naitwa Beatrice Matthew Sote, ni mwenyekiti wa Mwanamke Itambue Thamani Yako. Tunashukuru kwa ajili ya hii familia kwa changamoto mbalimbali ambazo walikuwa wamezipitia pamoja na kulala vichakani na kubomolewa nyumba, na tunashukuru kuona kwamba baada ya kurusha kwenye mitandao watu wameweza kujitokeza kuisaidia hii familia. Lakini pamoja na yote kuna mahitaji madogo madogo ambayo tunatakiwa tupate watu ambao wanaweza kutusaidia ili kuweza kukamilisha ukaaji wao mahali hapa. Kwa hiyo misaada yote kwa wale wote ambao wataguswa kuwasaidia, namba ni ile ile 0748 318 956. Festo Mireni.